Neno moja kwa viongozi wa
Hamna, waache propaganda, mpira watu wanawekeza. Leo hii unakuta kina Pacome anacheza uwanjani mle. Ni quality, watu wanasajili. Umeona dada? Watu hawafanyi propaganda kama sisi Simba. Leo hii utasikia yani saizi tumekuwa ni
Leo ni mara ya tano mnafungwa, ni kusema kwamba Yanga mmewashindwa sasa, wameshindikana kwenu.
kaka tu, yani wameshindikana. Siwezi nikadanganya kwa sababu quality ya uwanjani inaonekana. Leo hii sisi mashabiki wa Simba tutaficha wapi sura zetu? Leo hii
Ambayo mmezidiwa leo.
kaka, quality ya wachezaji, yani ukianza kufananisha mchezaji mmoja mmoja baada ya mwingine, bado namuona kabisa Simba kwa alizidiwa kila.
Labda Pacome unamlinganisha na nani kwa upande wa Simba?
Hakuna mtu wa kumlinganisha naye yule kiumbe yule, niwe mkweli. Yani mimi ni shabiki wa Simba, hata leo hiyo asije akasema labda huyu mtu huyu ni mnazi sijui nini, ni shabiki wa Simba, lakini yule mtu anajua mpira. Mimi
Lakini si mlikuwa mnasema waje Yanga, nyie mna Mpanzu ndani.
hapana, ni propaganda tu. Nimeshakwambia saizi Simba tumeshakuwa makomedian saizi.
Kwa hiyo mnafuta ule usemi wenu kwamba hakuna pointi tatu bila kumkaba Mpanzu.
Tunafuta.
Yanga wamemkaba Mpanzu.
Kwanza hata mtu aliyetoa hiyo kauli akamatwe kwa aliko. Hakunaga kitu kama hicho.
Aliyesema
Aliyesema hiyo kauli akamatwe.
pole sana, sasa usilie.
Asante.
Sasa nyumbani wapi?
Nyumbani Kiwalani Omboleli.
Kiwalani unaendaje sasa hivi hapa na usafiri gani?
Aisee, nimevurugwa, niacheni kwanza. Niacheni.
Pole, kila la heri.
Pole sana.
Asante, asante.
Mliamini mtapata alama tatu leo?
Hapa tulikuja tu kama mimi mpenzi wa soka nilikuwa naamini kuwa timu yangu labda leo itakuwa imekuja kivingine kulingana na matokeo.
Au ile kimya kimya imewaponza? Manake mashabiki labda wangekuwa wanaombea hata dua.
Hapana kaka, ndo wasiwasi wenyewe tuna siku tunazungumzia kwa yani hizi ni propaganda. Yani sisi tuishajua kwa viongozi wa timu tuje, yani tuijenge timu tusajili.
Lawama unapeleka kwa nani?
Kama tutakuwa na kikosi hiki kila siku, sisi tutakuwa ni watu wa kupigwa kila siku. Tuache kudanganyana. Mimi leo hii
Yanga anachukua ubingwa mara 4. Yanga anachukua ubingwa mara 4 na anawafunga mara 5.
wachukue tu hata mara 20 tu kaka, wachukue tu. Hapana, wachukue tu. Pole sana ndugu yangu. Hamna.
Chela.
Kilichotokea hapa ndo kama hiki mnachokiona. Leo tumeruhusu tena goli mbili, lakini hizi ni dharau.
Dharau kivipi?
Kiufupi, Mangungu atuache.
Kwa nini hawaje?
Atuache tu. Kuna vitu analeta vya kipumbavu.
Kama vipi?
Kwanza kwa nini vipi kwa ajili gani umeleta timu? Kwa ajili gani umeleta timu?
Makubaliano yenu yalikuwaje?
Tusicheze. Na kama ungetaka kuleta timu angetuambia toka muda. Kwa sisi tunaleta timu. Sio mnatuambia wana Simba njooni tuoneshe surprise, tafuta surprise yenyewe ujinga kama usisi tumewachoka.
Wao wamegoma, akasema wote alikuwa ligi ni ya Yanga tu.
Mangungu atuache, Mo Dewji akitaka aweke hela. Akishindwa timu aiache.
Mara ya tano mnafungwa hii na Yanga.
Na kama sisi sio mara tano, huu msimu wa 4 tunakosa kombe. Kwa ajili gani tukose kombe? Huu msimu wa 4.
Kwa hiyo kinachokuuma ni kufungwa mara ya tano ama kukosa kombe?
Wachezaji wanacheza kama hawataki. Kukosa kombe, kufungwa, yote inauma.
Wachezaji
Bwana mwekeja Yesu.
Mchezaji mechi hamna.
Sisi tumechoka viongozi. Wajiuzulu kama hawezi wajiuzulu.
Tuzungumzie upande wa waamuzi kwenye mchezo wa leo.
Waamuzi tu fresh tu. Waamuzi fresh tu.
Leo hamna lawama.
Sisi hatuna watu mbele.
Waamuzi kama kina Kayoko tu.
Sisi hatuna watu mbele.
Mukwala na Ateba.
Mukwala sawa mtu, umemwona Ateba?
Nini mwanangu?
Mukwala nani?
Luka luka.
Oya wewe.
Mukwala ni nani?
Timu imecheza vibaya.
Mukwala
Tulia naye.
lakini walete watu.
Kwa nini?
Sogea huku gani Kakonga ndugu yangu.
Mimi nakwambiaje?
Yaani kiufupi walete watu. Sio walete watu wa mikola mikwala. Walete watu.
Kiufundi sasa mwakani ni maeneo gani ambayo uongozi wako zingatia?
Sasa pale mbele wafumue, waweke hela, walete watu. Walete watu, timu vizuri.
Timu inafunga mara
Walete
Tumzungumzie watu wawili ambao walikuwa wanashindanishwa kuelekea kwenye huu mchezo, kwa maana Pacome na Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu tunamuona kiwango chake. Ana baya. Mchezaji mzuri.
100%.
Lakini mbele ana watu.
jaribu.
Jaribu.
Kacheza
Sasa mtu atakuwa mmoja na hamna tu kawaida tu.
Inaonekana kwa destroy sana.
hamna.
Sema hatuna watu.
Wale beki zenyewe zilikuwa zinajikanyaga kanyaga tu pale.
Sema
Nani walikuwa wanajikanyaga?
Ule nani ule ana kocha sijui naye. Kocha sijui kwa mwanangu sijui kocha kwa sijui kocha kauza mechi mshikaji wangu. Hivi unamtoa Yusuf Kagoma kiungo namba 6, unaona kabisa pale timu haiendi mbele. Unaenda kumweka Abdul Hamza kweli? Mtu kabisa anaona anapeleka mguu analala. Mtu anaonyesha hata ushirikiano. Angalia kina nani kina Huseni wale. Mtu anaumia, mtu anapambania timu.
Tumechoka, tunachokitaka watu wache.
Timu ameleta kwa sababu Gani?
Ngoja mara 7 mfululizo.
Timu alileta kwa sababu gani?
Saa 7 wanatuposia mechi ipo.
Wewe swali lako ni timu kwa nini walileta?
Timu si wameleta?
Mechi si ilitakiwa ichezwe.
Lengo la timu kuileta ni nini?
Kwani mechi ya tarehe 15 ilitakiwa sasa au isichezwe?
Na mmeshakataa.
Kwa nini waligoma Yanga?
Sasa timu ishakuja ishafungwa, nini ambacho unasema?
Sisi viongozi, nisikilize, sisi viongozi natakiwa tuambiaje?
Tunachokitaka
Kwa nini walileta timu kingali wao walituma barua kwenye peji zao sawa za mitandao ya kijamii kwamba mechi namba 184 kwamba isipochezwa tarehe 15 hatuitambui.
84
Kwa nini imekuja kuchezwa tarehe 25?
ni bora tungeshushwa daraja tu, bora tungepata makosa yoyote.
Kwa nini wameshusha?
Kwenye press, kwa nini kuna press hawakuja?
Yaani bora
Kwani
Kwa nini kuna
kushushwa daraja kufungwa na Yanga.
huu mpira unahusiana nini na siasa?
bora mara 7 mfululizo.
Kwanza Simba hawajatuambia kiongozi aliyopiga simu. Si kiongozi aliyepiga simu akazuia, hatujamjua. Huyo ambao wao waliotoa wao waliofukuzwa kwenye bodi ya ligi hatujajua kosa lao ni nini. Sawa bana, Yanga wameamrisha tu watoke na wametoka, tumekuja tumefungwa.
Bwana, ule msemo wa GSM mdhamini wa Yanga, Yanga bingwa, alisema kabisa mwisho wa msimu aende kuulizwa.
Yes, unaona?
Imekuwa kweli bwana?
Yaani licha ya kweli huu msimu ulionekana tu kwamba wanachukua Yanga kwa sababu gani unajua blaza? Iko hivi, Yanga wamesema hamna mtu anaweza kata pointi zetu, mwanaume yoyote.
Hakuna, kama ameongea.
Hakuna. Wewe kuna pointi ya Yanga ilikatwa?
Haijakata.
Kuna mtu alimgombeza Ally Kamwe? Simba sisi tulisema tunacheza tarehe 15. Hii nini imeletwa hapa? Sio sema si mechi nani ya tarehe 15 isipochezwa sisi iwe unaofuatia tutambui. Tarehe 25 si wameleta timu, hawajakauka.
Ndio.
Sasa viongozi natakiwa waangalie. Wao waliotuambia hii timu Simba hii ni Simba ya Rwanda au ni Simba ya Tanzania? Au kama wameingiziwa muamala na serikali watuambie, sisi zinatuuma.
Shukrani sana mwanangu.
Shukuru Mungu kwanza.
Joma, umeshika simu na chat mpaka kama unataka kulia bwana. Vipi?
Nashukuru Mungu. Ndio mchezo. Ndio mchezo.
Bwana, tuambie dakika 90 kitu ambacho umekiona wewe hapo. Maana mmepoteza kwa mabao mawili, Young Africans anakuwa bingwa wa mara 31, lakini Young Africans anawafunga kwa mara ya 5 mfululizo.
Hatukatai mara 5.
Msimu wa 4 mnakosa kombe.
Msimu tunakosa kombe. Na kama mimi kwa upande wa Simba mimi nalaumu viongozi kwanza. Viongozi nalaumu viongozi wangu. Kama ngosi tumaliza mechi kwa mechi kuingiza timu leo. Sawa. Leo naingiza timu. Lolote. Ilikuwa inaweza kuingiza timu leo ni.
Yanga alikuwa anajulikana ni bingwa kinamna gani?
Sasa inaonekana kwamba mechi kwanza imeahirishwa. Mtu wa simu hataji. Mtu wa bila hataji. Kama anasema kuna mtu mkubwa kapiga timu, kwa nini utoboa sitaje mtu? Mechi inaahirishwa mara tatu. Haya matokeo mimi nasema Simba sio mbaya. Timu yangu ni nzuri tu. Ila nasema mchezo ndio ulivyo. Kwamba mistake kwani? Kama Simba mwenye upuuzi, kwa makosa Yanga ameyatumia. Kama kuyatumia ametumia, basi Yanga ni bingwa.
Kwa wenyewe mnakubali kabisa kiroho safi kiwa na michezo kisports, leo mmefungwa na mmeridhika kabisa.
Ni mchezo, mkubali matokeo, kubali matokeo ndugu yangu.
Bwana, mchezo namna ambavyo ulikuwepo haukuwa na on target nyingi, haukuwa na kona nyingi sana. Watu walikuwa wanacheza sana katikati. Kipindi cha pili ndio kidogo wamejaribu kushambuliana, magoli mawili yamepatikana na baadhi ya on target zimepatikana. Kwa upande wa marefali, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Mimi vibaya. Marefali wamecheza fresh kabisa, vizuri kabisa.
Ndio.
Hana ubaya.
Ndio.
Wala kwamba refari labda mpira hajacheza. Lakini leo mcheza vizuri sahihi kabisa. Sisi wenyewe nafasi tumejapata viongozi wetu. Kwanza mimi kama kocha wangu namlaumu kumtoa Ngoma, kuja kuingiza Hamza. Ngoma katika alikuwa anasimisha. Lakini kamtoa kwa sababu ni kocha, huwezi kumwingilia majukumu yake.
Ngoma akaingia.
Kaingia Hamza. Lakini katika kumcha potea. Kwa hiyo kocha hawezi kumlaumu maamuzi yake. Ila tukisema matokeo, tukubali matokeo, tujipange tu.
Ndio.
Tujipange mwakani.
Ujumbe wako kwa Young Africans, mabingwa mara 31 kwa mtani.
Mimi nasema kwa mtani kwa ligi anayosoma taifa.
Anakuweza.
Ligi ya kimataifa hamna kitu. Maana sisi wenyewe ndio tunajulikana sisi.
Sasa mnatakiwa mfungane kwanza wenyewe kwa wenyewe. Sasa anakufunga mara 5, maana tukianza msimu mpya atakuwa anatamba anakupiga nje ndani tena.
Hatukatai. Yaani unajua mchezo ukubali matokeo, unaweza kubali hata mara 10 lakini ukaja kubadilisha matokeo baadaye. Kwa basi Simba kashaona makosa yake, kama ni mkosa wapi, mkosa wapi, ndio mtu funga mtu azibu.
Pacome vipi leo?
Ni mchezo wa kawaida tu. Ni mchezo wa kawaida tu.
Mbona amewadestroy sana hapo Simba na mnaonekana wote hamumkubali?
Kwa kama ni mchezo wa kawaida tu. Ni wa kawaida tu lakini
Kipa wako Pimpin Kamara, kiwango chake katika mchezo wa leo unazungumziaje?
mimi Kamara bwana, goli la pili la kwanza la penalty nimecheki mwenyewe tu.
Ni mistake mwenyewe kama la kutoka kwa kusababisha penalti. Goli la pili ni uzema mabeki wote wamepanda, wote mpigwa ndefu. Wale mshambulia mwambia chuma. Kwa sababu tunakubali matokeo ndugu yangu.
Shukrani sana mjomba.
Nashukuru.
Kila la heri na mwisho wa msimu tutaonana msimu ujao.
Inshallah, inshallah. Mimi nakuombea dua. Uje KMC mechi ya walemavu, kuna ligi ya Afrika yaanza, utaniona.
Lini hiyo mjomba? Lazima nije hiyo.
Hiyo mechi inaanza mwezi wa 7, tujaangalia viongozi wa panga KMC, timu za walemavu mpira wa miguu.
Sawa. Nachukua namba yako utanipigia hapo nitakuja.
Hamna tabu, chukua namba yangu.